Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu katika ibada yetu Anza Siku Madhabahuni na Bwana inayokujia kwako nami mtumwa wa Kristo na Mwalimu Joseph Lwamwe. Mungu ni mwema, ametupa siku iliyo njema ili kuzipokea baraka na neema na kibali chake kwenye maisha yetu. Na tunaangalia kile kitabu cha Ayubu sura yake ya 22 mstari wake wa 21. Neno la Mungu linasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Amen. Lakini pia tunaangalia kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura 10 mstari wake wa 10, mstari wake wa 13. Biblia inasema, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Ayubu 22:21 inazungumza kwa habari ya kiwango cha kumjua Mungu. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujilia. Anazungumza kwa habari ya kupokea mema ya kimungu ambayo hayajatokea kwa adui, kwa sababu adui akiona ndani yako hakuna nguvu ya kusema no, hakuna nguvu ya kukataa, hakuna nguvu ya kusema hapana, kwa sababu kwenye maisha yetu kuna vitu ambavyo tusipojua kusema hapana, kuna mambo ambayo hatutayapokea, kuna vitu ambavyo hatutavifikia, kuna kiwango ambacho hatutakifikia. Ni mpaka tumejua kusema hapana kwenye vitu, viwe ni vibaya, viwe ni vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano, upo kwenye ratiba ya mfungo, upo kwenye maombi, uko kwenye ibada ya maombi. Ghafla mtu akakupigia simu akakwambia, ndugu yangu, naomba unishindikize besti, naomba unishindikize shosti, twende shopping, twende tukale, sijui twende tukatembelee sehemu fulani, sijui. Ukasema okay shosti, twende basi, nitafanyaje? Sikiliza, ujue kusema hapana. Unaposhindwa kujua kusema hapana, hauja qualify kupanda kiwango, hauja qualify. Kama hujajua kukataa viwe vitu vizuri na vitu vibaya kwenye maisha, hauja qualify, kwa sababu kuna kipindi kingine adui huleta vitu vizuri kwako ili kukuvuta. Ndio maana kitabu kinasema kwamba huku wakivutwa na ile tamaa, adui anashawishi watu kwa vitu. Akiona vitu vibaya umekuwa makini navyo, analeta vitu vizuri ili kukutoa kwenye msimamo, ili kukutoa kwenye nafasi ulio nayo katika Mungu wako na kukupoteza. Kuna mtu Roho wa Bwana anamfundisha siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Biblia inasema mjue sana Mungu wako ili uwe na amani, ndipo mema atakapokujalia. Ni habari ya kuwa na kiwango. Amani ina kiwango. Amani ina kiwango, na kujiliwa kwa mema kuna viwango vya mema kukujilia, na hiyo inatokana na namna ambavyo utaendelea kumjua Mungu wako. Mjua Mungu. Biblia inasema mjue Mungu sana. Yaani Mungu anataka tumjue kwenye kiwango cha juu. Kumjua kwako wiki hii isifanane na kumjua kwako wiki ijayo. Kumjua kwako mwezi huu usifanane na mwezi ujao. Kumjua kwako Mungu mwaka huu usifanane na mwaka ujao. Kumjua kwako Mungu leo usifanane na kesho. Kwa hiyo Bwana anataka kutuona tukipanda kiwango cha kumjua yeye siku baada ya siku. Tunamjua Mungu kwa kulisoma neno, tunamjua Mungu kwa logos, na tunamjua Mungu kwa rema. Hapo ndipo kwenye eneo muhimu sana. Yaani unamjua Mungu kwa kulisoma neno lake, Kwa kumsoma, kwa kulisoma neno lake unamjua Mungu. Na katika kulisoma neno lake unaingia kwenye maombi ya kina, unaingia kwenye maombi ya rohoni. Katika rohoni huko ndiko una encounter, unakutana na Bwana mwenyewe, anajifunua kwako kwa njia ya maono, anajifunua kwako kwa njia ya maombi, na unaendelea kumjua zaidi. Haleluya, ripa ya dale hapa. Kuna mtu ambaye anajifunza siku ya leo, kuna mtu ambaye anapokea jambo. Sasa Biblia inasema kwamba katika kumjua Bwana tunapokea mema, tunapokea mema, tunapokea amani. Sasa kuna mtu ambaye anashindwa, anazungumza na wewe ambaye una uzito wa maombi. Yaani ukiingia kwenye maombi, yani ni kama jambo unasikia uchovu, unasikia umechoka, unasikia usingizi, unasikia hali mbaya. Yaani na kusoma neno, inapofika kipindi unasema nataka nisome neno, unasikia kama kuna mzigo umebeba, unasikia kama ni kitu ambacho hauwezi, yaani unasikia hali yako moja kwa moja inapita inabadilika. Pambana sana mpaka umemshinda adui. Pambana sana mpaka umemshinda adui. Katika kushindwa kumjua Mungu ndipo majaribu huingia. Ndipo majaribu huingia. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura 10 mstari wa 13, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na jaribu hilo atafanya mlango wa kutokea ili mweze kustahimili. Kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 3, Mungu anasema kwamba Mungu hawezi akamjaribu mtu. Je, kwani Biblia inajipinga? Hapana, Biblia haijipingi. Yakobo kule yeye anasema, Mungu anasema kwamba Mungu hajaribiwi. Mungu hawezi akamjaribu mtu. Mungu hawezi akamjaribu mtu kwa uovu. Lakini anachofanya Mungu, Mungu anapima, Mungu anapima, lakini Mungu hajaribu. Mungu anakupima na kuweka kwenye darasa ili kwamba uqualify upande kiwango. Sasa mambo ya kujaribiwa inatokana, mfano unaomba Mungu akupe mke, akupe mume, unamwomba Mungu ainue biashara yako, Mungu akukuze, akupe promotion, Mungu akupe mtoto, Mungu akusaidie upate fedha. Hilo ni hitaji lako wewe. Yaani unamwomba Mungu akupe, sio kwamba Mungu amekwisha ameona kwamba mtu huyo anahitaji la gari mdao, anahitaji hitaji la gari. Hapana, Mungu hajaona vile. Hajaona vile. Wewe unaona kwamba kweli hichi kitu nakihitaji, lakini Mungu anapoangalia anasema huyu mtu hajakihitaji. Lakini katika kuendelea kuomba kwako, yani tamaa ya kile ambacho unataka Mungu akupe, ndipo kunatokea jaribu. Ni ile tamaa ndani yako, kile ambacho ulichokitaka ndicho kinaenda kuinua jaribu. Sasa ndicho kinaenda kuinua jaribu. Yani anayeinua jaribu ni wewe kulingana na kile ulichokiomba, sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo kinainua jaribu. Sasa tuseme haujaomba jambo lolote. Sasa ikifika saa, kwa sababu Mungu anataka tumjue siku baada ya siku, from grace to grace, from glory to glory, yani tupande viwango, tumjue Mungu sana. Mungu anataka vile kwenye maisha yetu. Lakini ikitokea kwamba tunapingana na mpango wa Mungu, tunapingana na matakwa ya Mungu, tunapingana na wazo la Mungu, hili ndilo linaenda kutokea. Ikifika saa ya wewe kubadilisha viwango kwenye maisha yako, Mungu anataka sasa ubadilishe viwango. Saa inafika ya wewe kubadilisha viwango na haujashituka, na Mungu anataka kwamba ubadilishe viwango na wewe inakuja kutokea kwamba hauelewi lugha yake. Anachokifanya Mungu, ataruhusu vita kuingia kwenye maisha yako, ataruhusu vita iinuke kwenye maisha yako ili kukusaidia kwenda mbele, ili kukusaidia kupanda viwango. Kuna mtu ambaye alishindwa kuomba, alishindwa kusoma neno, lakini ghafla wakati ndoa yake ilianza kuharibika, wakati vita iliingia kwenye ndoa, kwenye maisha yake, kwenye biashara yake, ndipo akaanza kuomba, ndipo akaanza kuomba, ndipo akaanza kumtafuta Mungu sana, ndipo akaanza kumtaka Bwana na nguvu zake. Sasa sikiliza, sio kila vita ni uonevu. Sio kila vita ni uonevu. Ni lazima uelewe hiyo. Uanze kuangalia mambo kwa jicho la kinabii, kwa jicho la kiroho. Sio kila vita ni uonevu. Kuna vita ni alamu ya mbinguni. Kuna vita ni kengele ya mbinguni ya kukuamsha kwamba Huu ndio muda, this is the right time, this is the time ya wewe kubadilisha viwango. Hii ndio kipindi, hii ndio wakati ya wewe kupanda dimension. Ni muda wako umefika sasa, mwanangu, amuka upande level, lakini wewe haushtuki. Kwa hiyo Mungu ataruhusu vita. Mungu ataruhusu vita. Ataruhusu vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo vita ni kwa ajili ya wewe kubadilisha viwango. Si kila vita ni kuachwa na Mungu, hapana. Sio kila vita eti Mungu amekuacha, hapana. Kuna vita vinaashiria unaitwa kwenye level nyingine ya juu. Kuna vita ni mwitikio kwenye kiwango kipya, kwenye majira mapya. Ukishinda hiyo vita unapanda kiwango, ukishinda hiyo vita unatoboa, ukishinda hiyo vita unapanda level nyingine, level mpya kwenye maisha yako, kwenye maisha yako. Yes. Kuna mtu ambaye unaweza kuwa unafanya kazi kwenye eneo fulani la rafiki yako, unamfanyia kazi tuseme kwenye duka ama kwenye kiwanda cha rafiki yako ama ndugu yako, kaka yako, dada yako, unafanya kazi pale, lakini ghafla tu akakufukuza kwenye kazi. Akasema, mbona ndugu yangu amenifukuza kwenye kazi, ni jambo gani? Mpaka ukapiga na simu madhabahuni, baba naomba unisaidie, mtumishi baba naomba uniombee, mambo hayaendi, nimefukuzwa kazini, ndugu yangu amenifanyia hiki, sijui hiki, sijui hiki, sijui mchumba wangu, sijui. Sikiliza, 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 sikiliza. Bwana ameona kwamba ameachilia alamu ya mbinguni, ameona kwamba unatakiwa kupanda kiwango kwenye biashara, kwenye maisha yako, lakini wewe haujashituka. Wewe unaendaenda tu kama robot, wewe unaendaenda tu, haujamsikiliza, hujaelewa lugha yake. Kwa hiyo alichokifanya hapo kukuondoa hapo ni ili kwamba uende kuanzisha jambo la kwako, kwamba majira na saa imefika ya wewe kupanda kiwango, ya wewe kuwa na duka lako, ya wewe kuwa na biashara yako, ya wewe kuanza kujitegemea, ya wewe kuanza kuinuliwa kwenye eneo la kiuchumi, kwenye eneo la kiuchumi. Lakini kwa sababu haujaelewa lugha ya Mungu, unalialia kwamba nimeonewa, unalia kwamba sijui mimi najaribiwa, sijui mimi, sijui mimi. Sikiliza nikuambie, mtu wa Mungu, anza kubadilisha namna unavyoona vitu, anza kubadilisha namna unavyoona na namna unavyojiwazia, namna unavyowaza unastahili kubadilika. Kuna vita ambayo ni unnecessary kabisa, ni vita ambayo haifai kabisa, haina maana. Sasa ukianza kuisikia vizuri sauti ya Mungu na ukaanza kuelewa lugha ya mbinguni, lugha ya rohoni, hakika nakwambia ya kwamba kuna vita ambavyo hautaviona kwenye maisha yako. Kuna vita vitakiwi kuja kwenye maisha yako, ni kwa sababu haujamasta sauti ya mbinguni, haujamasta sauti ya rohoni. Kwa hiyo tembea kwa roho na kamwe hautazitimiza tamaa za mwili. Tembea kwa roho na kamwe kuna mambo hautakumbana nayo. Kumbuka vita vyetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, bali ni juu ya mamlaka, bali ni juu ya wakuu wa giza, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho. Baba, katika jina la Yesu tuombe Bwana. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya siku hii ya leo. Asante Bwana kwa neno la maarifa na kuja mbele yako kwa moyo wa shukrani kwa ajili ya siku hii ya leo ambayo Mungu umetupatia, ambayo sisi tunaenda kuifurahia na kuishangilia. Bwana ndiye aliyeitengeneza kwa ajili yetu, ni katika jina la Yesu Kristo. Baba, siku hii ya leo tunakuja mbele yako Bwana, tukiomba Mungu utufundishe kuisikia sauti yako, utufundishe kuielewa sauti yako, kama vile Samueli alivyofundishwa akaelekezwa akaijua sauti yako, hivyo nasi kwa njia ya Roho Mtakatifu utufundishe e Bwana kusikia sauti yako na kuielewa. Mfundishe mwanao huyo, afundishe watu wako katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai, katika uwezo wa jina la Yesu Kristo wa Nazareth Mungu aliye hai. Tunaomba kufundishwa e Bwana, tunaomba kuelekezwa, tunaomba Mungu kusaidiwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Lakini pia e Bwana, tunatamka majira mapya, tunatamka majira mapya ndani ya mwezi wa 8 kwa jina la Yesu Kristo. Majira mapya, majira mapya ya kusikia sauti ya Bwana clearly katika jina la Yesu Kristo. Majira mapya ya kusikia sauti ya Bwana kwa uwazi kabisa na bila kuwa na shaka na bila kujiuliza. Kwa jina la Yesu tutasikia tu sauti ya Bwana, hatutasikia sauti ya watu ambazo Mungu zimejawa na Na uchafu, zimejawa na uovu, zimejawa na udanganyifu, zimejawa na uovu, bali sauti yako iliyo halisi, sauti yako Bwana iliyo sahihi, yenye kuelekeza vizuri, yenye kuelekeza mahali sahihi, katika jina la Yesu Kristo. Maana mwezi huu unakuwa mwezi wenye kuzaa sana, utakuwa mwezi wenye kuzaa sana, utakuwa mwezi wenye kuondolewa uchafu njiani, ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, tunakataa kuingia katika unnecessary war, unnecessary trial, unnecessary tribulation. Tunakataa kuingia katika shida zisizofaa, tunakataa kuingia katika vita ambavyo Bwana sio vya kwetu, ambavyo Bwana sio necessary, katika jina la Yesu Kristo. Utupe kushinda, utupe kukuelewa, utupe kukujua wewe kila siku na kila saa, kila wiki, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mwezi wa Agosti, neema yako itukirimie kwa ukubwa sana, neema yako imkirimie mtoto wako huyo katika jina la Yesu Kristo Mwokozi na Mungu aliye hai. Baba, asante kwa sababu mwezi huu unaenda kuondoa kila uchafu njiani, unaenda kuondoa kila uchafu njiani, unaenda kuondoa kila pando lililopandwa kwenye njia yetu, kwenye maisha yako, kwenye familia za watu wako, kwenye mwili wa mtoto wako, katika jina la Yesu, kwenye mwili wa mtu huyo, kila pando ambalo halijapandwa na Baba wa mbinguni linangolewa, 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 linangolewa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Bwana kwa neema na uweza wako. Tunaenda kubarikiwa tutokapo, tunaenda kubarikiwa tuingiapo, tunaenda kuyaona mema ya Bwana yakidhihirika, tunaenda kupokea amani, tunaenda kuishi kwa amani na furaha, tunaenda kuona mema yaki overflow, yakidhihirika, yakitiririka kwenye maisha yetu, kwenye nyumba zetu, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye familia, katika jina la Yesu. Mtoto wako huyu, e Bwana, ayaone matendo yako makubwa. Tulindwe na wewe, tuwezeshwe na wewe. Roho chafu za hila, roho chafu za kipepo ninazikataa, ninazikataa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa uwepo wako. Baba, asante kwa kuwa pamoja nasi katika mwezi wote mzima, ni katika jina la Yesu. Asante kwa sababu wewe umetangulia mbele yetu. Asante kwa sababu wewe umesimama mbele yetu, wewe umesimama mbele yetu ukinyosha njia na kuyanyosha mapito, ni katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Asante Bwana, na hata sasa Mungu tunakutukuza na kukurudishia utukufu, maana wewe ni Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu mwema, asante Roho wa Bwana kwa uwepo wako na kwa nguvu yako, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi na Mungu aliye hai. Na hata sasa tunarudisha utukufu na shukrani kwako, kwa maana wewe ni mwema na mwaminifu. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi uliye hai milele. Amen, amen and amen. Mungu wangu akubariki sana. Namba zetu za mawasiliano ni alama ya kujumuisha 2778624371 8. Ikiwa unahitaji maombezi, ikiwa unahitaji ushauri wa kiroho na ikiwa unasukumwa kuiachilia sadaka yako madhabahuni, wasiliana nasi kwa namba hiyo hiyo. Mungu akubariki na uwe na wakati mzuri. Yesu akutunze. Shalom.
Roho Mtakatifu, nimesogea mbele zako. Mimi binafsi nimefungua masikio yangu, ninakusikiliza. Ongea.